Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwa kifupi, tuna somo linalosema na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amen. Amen.
Na upanga wa moto uliogeuka huku na huko
Amen.
kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 24, tusome pale.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Ndiyo. Ehe. Hey. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Hebu sema basi akamfukuza huyo mtu.
Basi akamfukuza huyo mtu.
Wangapi waliwahi kuota ndoto za kufukuzwa hapa?
Yes.
Usingizini unaota unafukuzwa, au aidha zamani.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hiyo ni laana ya Adamu ya kwanza. Kufukuzwa kibibilia ni kuondolewa kwenye mapenzi ya Mungu au kwenye kusudi la Mungu.
Yes. Amina. Yes.
Unaishi lakini haupo kwenye kusudi la Mungu, haupo kwenye mapenzi ya Mungu, umeondolewa. Ndio maana hasa ya kufukuzwa katika ndoto.
Amen.
Ni laana mbaya sana. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 24.
Yes. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
Ndiyo. Mstari wa 25.
Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako.
Ufanye nini?
Nipigwe.
Atakufanya ufanyeje?
Nipigwe.
Oho.
Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako.
Hey.
Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba.
Utatokea mbele yao kwa njia ngapi?
Kwa njia moja.
Alafu utafanyaje?
Nitakimbia mbele yao kwa njia saba.
Utakimbia mbele yao.
Yes.
Niyo ndoto ya kufukuzwa usingizini. Ni laana.
Yes. Amen.
Ukiwa wewe ni mtu wa baraka, badala ya wewe kukimbia maadui zako, kuwahofia maadui zako au kuhofia viumbe vyao, unaweza kuota unafukuzwa na nyoka au kufukuzwa na ng'ombe.
Amen. Yes. Amen.
Ukiona mnyama, manake ni ufalme ndio unaokuondoa.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Piga tena amina ya radi.
Amen.
Ukiona nyoka, manake ni shetani mwenyewe anakuondoa kwenye mapenzi ya nini?
Yes. Amen.
ya Mungu, kwenye kusudi la Mungu. Na watu, ukishaota ndoto ya namna hiyo, unatakiwa kurudi magotini kwa Mungu na kuomba rehema ili akurudishe kwenye nafasi na akujulishe alikuletea nini duniani.
Yes. Amen.
Kwa sababu ukishafukuzwa unapotea, unapoteza ramani ya maisha.
Amen. Yes.
Unakuwa ni mtu wa kuhangaika, unachokifanya hakiwezi kukubalika na Mungu na watu.
Yes.
Yaani unafanya vitu ambavyo we mwenyewe haviwezi kukuletea faida binafsi.
Amen.
Na hicho watu wengi wanashangaa sana.
Yes.
Wana elimu sawa, wana vipaji sawa, wana akili sawa, lakini performance yao ya maisha, ukija mezani mwisho wa mwezi wanatofautiana mishahara, wanatofautiana kipato.
Ndio. Yes. Amen. Kabisa, kabisa, kabisa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wanafanya biashara moja, kazi moja, lakini mwenzako ana neema kuliko wewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Nini kinatokea?
Yes.
Unachokifanya sio kile Mungu alichokusudia.
Amen. Amina.
Kwa hiyo huwezi kulipwa sawasawa na unachostahili.
Amina.
Unafanya vitu havikubaliki na watu ambao ndio ulioletwa kwa ajili yao.
Yes.
Kuna watu ambao uliletwa duniani kwa ajili yao.
Amen. Amina.
Maandiko yanasema alitokea mtu duniani aliyetumwa na Mungu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Mtu huyo ni nani? Yohana Mbatizaji, ili aje atengeneze njia kwa ajili ya Kristo
Amen. Amina.
ambaye ajaye, Yesu.
Yes. Amen.
Ni mtu kazaliwa na mwanamke na mwanaume, lakini sio kwa mapenzi ya huyo baba na huyo mama Zekaria na Elizabeti, bali alitumwa na nani?
Yes. Amen. Up. Yes. Amen.
Na Mungu. Lakini amezaliwa kama binadamu, kanyonya kama binadamu, kalelewa kama binadamu, kasoma kama binadamu wengine.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Ilipofika majira yake akaanza kutengeneza nini?
Ndio.
Njia. Na hakutengeneza njia kwa ajili yake, alitengeneza njia kwa ajili ya nani?
Yes. Up.
Ya Yesu.
Amen.
Ni mtu kabisa amekuja duniani ili kumfanyia mtu mwingine njia apite kwa wepesi.
Yes. Amen.
Kwa hiyo unaweza ukazaliwa duniani, sema amina ya radi, badala ya kukutana na watu watakao kutengenezea njia, unakutana na watu wanaopindisha njia yako.
Amen. Amina. Yes.
Kauli aliyoagizo malaika alilomwambia Zekaria, utakayemzaa atakuwa ni sauti ya mtu aliaye nyikani, na kazi yake anapiga tu kelele, nyosheni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Kila mlima uliowekwa mbele ya Kristo utashushwa.
Yes.
Kila bonde lililoko ambalo ilitakiwa azame ndani litainuliwa.
Yes.
Palipo paruzwa patasawazishwa, palipopinda patanyooshwa.
Yes. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina ya radi.
Amen.
Ni mtu amekusudiwa na Mungu kuzaliwa duniani, lakini shetani ameshatengeneza milima, kashatengeneza mabonde, kashapindisha njia.
Amen. Yes. Tayari.
Sema amina.
Tayari. Amen.
Kashaparuza njia. Kwa hiyo lazima akutane na mtu anayetengeneza nini?
Tayari. Ndio. Yes.
Njia.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo huwezi kufanikiwa kama hajakutangulia mtu wa kutengeneza njia.
Amen.
Na usipate shida kama ukiwa wa kwanza kuokoka katika familia, kwa sababu kuna watu unawatengenezea njia watakaopita mapito yale yale.
Amina. Amen.
Na unaweza ukastruggle sana katika safari yako ya uokovu, lakini usipate shida kwa sababu wewe ndio umezaliwa kama katapila.
Ndio. Amen. Ehe.
Unaburuza, unashusha milima, unapandisha, unafukia mabonde, palipopinda unapanyosha, palipoparuzwa unapasawazisha.
Yes. Ndio. Amina.
Wewe utaenda kwenye hatima yako, hata kama utafika ukiwa umechoka sana, lakini kufika lazima ufike.
Amen.
Na wale wanaokuja watakuta njia imeshatengenezwa.
Lazima.
Geukia jirani muulize, wewe ni katapila au wewe ni hama?
Wewe ni katapila, wewe ni hama.
Kama hujapata mtu wa kukutengenezea lami katika familia, kwa sababu kuna watengeneza njia lakini kwa viwango za cha rough road, lakini kuna watengeneza njia kwa kiwango cha nini?
Yes. Amen. Amen.
Cha lami.
Charami, yes.
Unataka kiwango cha lami au rough road?
Yes.
Kwa sababu rough road mvua ikinyesha inaweza kurudi pale pale.
Amen. Amina.
Hawaniitikia amina, bado ni ya kichawi. Barabara inaweza kurudi, lakini kiwango cha lami una miaka ya kutosha mpaka kizazi cha nne kitaikuta hiyo barabara.
Ndio. Amen.
Geukia jirani mwambie, tengeneza njia ya kiwango cha lami.
Tengeneza njia ya kiwango cha lami.
Hata usipofurahia sasa matunda ya wokovu wako, utakapokuwa kwenye kifua cha Kristo baada ya kushinda, ufurahie kuona watoto wako wakitoboa duniani, wakiwa maraisi, wakiwa makuhani, wakiwa manabii, wakiwa mitume.
Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Hata umezeeka, lakini unaona watoto wako wanafanya mambo makubwa, itakuwa ni faraja kubwa sana kwako.
Napokea. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Piga tena amina ya kishindo. Sema Yesu, nakuomba nisaidie, kila njia ulionitengenezea iwe ya kiwango cha lami,
Yesu, nakuomba nisaidie kila njia ulionitengenezea kiwango cha lami.
yanyosheni mapito.
Yes.
Sasa watu wengi badala ya kukutana na watengeneza njia, wanakutana na uzao wa nyoka waharibu wa njia.
Amen. Amina.
Ulishaelewa?
Yes.
Hauelewi?
Yes.
Hujawahi kuona unaanzisha biashara, watu wanaanza kuisema vibaya, oh.
Yes.
Wanaanza kukushambulia badala ya kupata watu wa kukuunga mkono na kusifia.
Amen. Yes.
Vitumbua vya yule mama vitamu sana, chakula chake anachopika kizuri sana, mambo yake anayofanya ni mazuri sana, lakini wa kwanza ni watu wa kukupinga.
Ndio. Ehe. Yes.
Kwanza tujui anaosha na maji za maiti,
Eh.
kwanza ugali wake sio mzuri.
Eh.
Sema amina.
Amen.
Huyu mama tunaambiwa baba yake ni mchawi, si mama yake, na ana mkoba wa uganga.
Eh.
Unaweza ukala akakuloga.
Eh. Yes.
Kuna watu wamekosa kazi, wamekosa baraka, wamekosa mafanikio kwa sababu ya watu wengine kuwaharibia.
Amen. Amina.
Ruka juu, sema kila aliyetangulizwa mbele yangu
Kila aliyetangulizwa mbele yangu ili kunivurugia, ili kuniharibia,
ili kunivurugia, ili kuniharibia, sema afe kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Hey!
Hehe.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787.
Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Mimi na ushuhuda moja. Yaani ugonjwa wa pumu umenitesa karibuni miaka, sio miaka 10 au miaka mingi sana.
Umesumbuliwa na pumu kwa muda wa zaidi ya miaka 10.
Yaani miaka mingi mpaka sindano nimechoka kuchomwa.
Ulikuwa unachoma sindano ndio kwamba kila mara.
Nilikuwa nachoma sindano za mishipa. Basi baada nilikuja na hivi hivi, hata mimi nikija hapa nakohoa mpaka nasema shetani una aibu.
Sasa baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Sasa baada huu ujuzi uvumba manemane nimepona kabisa mpaka yani mbavu zote zimelegea, namshukuru.
Uvumba na manemane. Umepona kabisa.
Yaani nimepona.
Haujakoa tena.
Yaani nimepona.
Uko mzima.
Nipo mzima.
Kwa jina naitwa Memory Mpangara na shuhuda moja.
Una shida ngapi?
Mimi ni mwenyeji wa Malawi.
Ushuhuda kutoka umekuja kutoka Malawi. Tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wako ni upi?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwenye kizazi na kizazi kilikuwa kimejaa maji.
Ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi, alafu vile vile kizazi nacho kilikuwa kimejaa maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hayo matatizo yamekutesa kwa muda gani?
Karibia miaka 4.
Miaka 4.
Walisema sitoweza tena kuzaa.
Kwa vipimo vya daktari kwambia kwamba tatizo ni kubwa, uweze ukazaa sasa maisha yako.
Ndiyo.
Ehe.
Nilikuja hapa nikapata chumvi na sasa hivi Mungu kanijalia nimepata mtoto.
Uvimbe umetoka kwa mtoto na umezaa mtoto ndio hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti chako? Yasiyowezekana kwa mikono ya wanadamu, ngomeni inawezekana. Sema tena amina kubwa. Kwa manake kwamba kutokana na uvimbe kwenye kizazi na kizazi kujaa maji, uliambiwa uwezo kazaa kabisa.
Ndio, nashukuru sana. Sitoweza tena kuzaa.
Lakini kwa maombi ya Kuhani Musa na hapa ngomeni, Yesu amekusaidia, umezaa mtoto ndio hapa.
Na abarikiwe sana kwa Musa.
Ongeza tena makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Na shuhuda moja. Nilikuwa naumwa na uvimbe
Uvimbe ulikuwa sehemu gani?
mgongoni
Ulikuwa ni nje ya mgongo au ndani?
kwa ndani
Na huo uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
kwa miaka 10.
Miaka 10.
Baada ya kuhudhuria maombi
Na uliisha kupeleka hospitali akakwambia nini?
ndiyo mpaka nikafanyiwa operation.
Lakini bado ukarudi pale pale.
Ukarudi pale pale. Baada ya kuhudhuria maombi na kuchukua vifaa vya kiroho, nimepona kabisa, umetoweka.
Kuchukua vifaa vya kiroho. Uvimbe umetoweka na uko mzima kabisa.
Ndiyo.
Yesu Kristo atukuzwe. Mimi kwa jina naitwa Zahabini Ahmedi na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza
Wa kwanza alikuwa na mdogo wangu amechanganyikiwa anaumwa kichaa.
alikuwa kichaa kabisa. Kwa muda gani?
Ndiyo, alikuwa na kwa miaka 5.
Miaka 5 ni kichaa.
Ndiyo, alikuwa anafungwa kamba.
Ehe. Ni wa kufunga kamba.
Ndiyo.
Ehe.
Mimi nilikuja hapa mwezi wa 6, mwezi wa 7 tarehe 5 ndio akaanza kuchanganyikiwa tena. Nikapelekwa Muhimbili, lakini mimi
Kwa manake sasa akawa ni kichaa kabisa.
ndiyo.
Baada sasa ya kumuunganisha na maombi, nini Yesu amefanya?
Baada ya kumuunganisha na maombi na vifaa vya kiroho amepona.
Kichaa kimetoweka. Sasa hivi ni mzima kabisa.
Amepona. Ni mzima.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena na vigelegele vya kutosha. Shuhuda pili.
Na huo sijamaliza, na ameoa, amefunga ndoa na sasa hivi mke wake mjamzito.
Kwa kichaa kimepona, amefunguliwa, akaoa na kuoa, na sasa ni baba kijacho.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa nini makofi ni machache na vigelegele ni vichache? Hebu ongeza tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Neema Robert Kabelege.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Wa kwanza, napenda sana kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na sukari miaka 8.
miaka 8 unasumbuliwa na sukari.
Miaka 8.
Sukari ilikuwa inafika ngapi?
Yaani mpaka kipimo kuwa kisomi.
Inakuwa juu mpaka kipimo kisomi.
Kwa kisomi kabisa.
Na ulikuwa umeshaanza kuchoma zile sindano.
Nilikuwa nawekewa madripu.
Ehe.
Baada ya hapo nikawa kuna makanisa nikawa nazunguka zunguka huko. Mume wangu akaniambia kwa nini usiende Ngomeni?
Kwa kuwa ni Musa.
Kwa nini usiende Ngomeni?
Baada ya kufika hapa sasa,
Baada ya kufika hapa, kwa kweli mpaka siku zile kuhani anasema kuna watu wengine wanakaa wanatoka toka nje, maana kwa kila dakika chooni, kila dakika chooni.
Baada sasa ya kufika hapa na maombi Yesu amefanya.
Baada ya maombi sukari imepona,
Umepima iko ngapi?
5.4.
Iko nomo kabisa.
Kabisa.
Si unyanyue mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Hebu ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Beatrice Enoki.
Una shida ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Namshukuru Mungu nilipata stroke miaka miwili sana.
ulipata stroke kwa miaka miwili.
Ndio.
Ukawa hujiwezi kabisa.
Sijiwezi sasa hata kutembea.
Mtu akusaidia kwa kila kitu.
Ndio.
Ehe.
Nikatumia vifaa vya kiroho nimetembea.
Stroke imetoweka na umepona kama tunavyokuona. Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Hebu ongeza tena vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Salima Clementine, natokea Kongo.
Hebu tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Ushuhuda moja. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kuuma na kuwa kama mwenye kuchanganikiwa muda wa miaka 17.
Miaka 17 kichwa kinauma mpaka unachanganyikiwa.
Ndio.
Ehe.
Lakini baada ya kufika hapa kushiriki ibada mbalimbali na kutumikisha vifaa vya kiroho nimepona.
Kichwa kimepona kabisa. Na uchanganyikiwi tena.
Ndio. Sichanganyikiwi tena.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Lightness Haruna na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, mtoto wangu wa kike alidondoka kwenye tiles kwa jirani akavunjika mkono. Baada ya kumpeleka hospitali mkono ukakutwa umevunjika. Nikaja naye ibada ya mafuta ya matatizo sugu.
Sawa.
Kuhani akaelekeza ukishapakwa hayo mafuta tayari jipake popote panapokuuma. Nikachukua yale mafuta nikampaka kwenye ule mkono. Baada ya kumpaka kwenye ule mkono, mkono ulikaa siku 3 umeunga.
Sawa.
Na mfupa umeunga na hogo hajavalishwa.
Mfupa umeunga. Kapona kabisa.
Kapona kabisa moja kwa moja.
Kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti chako? Hebu chapa tena makofi, ongeza tena vigelegele kubwa. Yaani ile tu kupaka ile mafuta matatizo sugu, mfupa umeunga
Mfupa umeunga moja kwa moja bila kuwekwa hogo la aina yoyote.
bila kuwekewa chuma, umeunga uko mzima.
Umeunga kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine zito. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, ibada ya jiwe la moto.
Sawa.
Na jirani aliniambia naomba ukipewa jiwe na mimi uniletee. Nikachukua ile jiwe nikampelekea.
Ndio.
Nikamwelekeza jinsi ya kutumia hilo jiwe.
Sawa.
Nikamwambia ndani ya hilo jiwe kama alivyoelekeza kuhani, kuna jina jipya ndani ya hilo jiwe. Kama uko kinyume na hilo jiwe, kaa ukijua litakuumbua.
Nini kikatokea?
Baada ya ibada ya kikombe kipya, ilikuwa siku ya Jumapili, ninakuja ibada ya pili. Alivyoniona aliniambia njoo, nikaenda. Kufika ananiambia naomba uchukue jiwe lako. Siliwezi, ili hapa. Karudishia jiwe.
Karudisha mwenyewe.
Karudisha
Hilo jiwe kwako ni baraka, lakini kwa maadui haliwezekaniki. Ruka juu, chapa tena makofi mazito, sema amina kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe ngomeni. Kwa majina naitwa Waziri Idi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Wa kwanza, mwanangu siku moja kama miezi miwili iliyopita nimerudi kazini nikanipokea begi. Alivyonipokea begi kaingia ndani. Sina dakika tatu analia, lakini nikashangaa kilio, mbona kilio cha ajabu? Nilivyoingia ndani kufika ikalala chini. Kumuinua naona msimuelewi mkono kama anaenda upande. Nikachukua hatua nikamvua gauni. Nilipomvua gauni kuangalia hii bega limeachania. Limeachia.
Limeachia kabisa.
Limeachia lote. Anatembea hivi. Nikachukua jukumu nikapeleka hospitali.
Ndio.
Nilipopeleka hospitali jirani yangu akaniambia hapana.
Hospitali sasa walikuambiaje?
Aliniambia bega limeachia.
Kwamba
Akafungwa hogo na picha ninayo. Baada jirani akaniambia kesho ni Jumapili kuna ibada. Nenda kwa Kuhani Musa, nikaenda.
Ngomeni.
Nikaja hapa. Nilipokuja hapa imani yangu ikanituma. Ikaniambia hapana. Nikaona kitambaa vyeupe vinatembezwa.
Ukachukua sasa.
Nikachukua kitambaa.
Na baada sasa ya hapo?
Baada ya hapo nikamfunga. Ule mkono ulikuwa umevimba kama unataka kupasuka.
Ndio.
Nikasema hapana, Mungu atanisaidia.
Nini sasa kikatokea?
Ule mkono, lile hogo alilofungwa, baada ya kufunga kile kitambaa, lile hogo lilianguka lenyewe na mkono limedondoka lenyewe bila kumrudisha hospitali.
Likadondoka lenyewe. Na kuanzia hapo
mtoto kapona na picha nayo.
Pona kabisa.
Kapona kabisa.
Yesu atendaye maajabu ni Yesu Kristo ngomeni peke yake. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha.
Kwa majina naitwa Farida Henry Luhwago.
Una shida ngapi?
Shuhuda moja. Napenda kumshukuru Mungu kwa kupitia kadi ya partnership. Asubuhi ya leo nimeamka sina hata shilingi 100 ya kuwapa watoto shuleni.
Sawa.
Nikachukua hii kadi nikaikamata, nikasema e Mungu wa kuhani Musa, kwa kupitia hii kadi mimi natoka hapa nyumbani sijui ninapokwenda, ila Mungu utaniongoza.
Ukiwa na kadi.
Nilivyotoka hapo nimeenda kupanda mwendo kasi kuelekea Kariakoo. Wakati sijui ninapokwenda.
Sawa.
Nikakutana na baba mmoja akaniambia, we dada unaumwa? Nikamwambia hapana siumwe. Akaniambia mbona nakuona kama unaumwa? Nikamwambia nilikuwa naumwa ila nimepona. Akasema unafanya kazi gani? Nikamwambia nilikuwa natembeza mahindi ya kuchemsha ila mtaji sina, baada ya kuumwa mtaji umeisha. Akaniambia najisikia kukusaidia. Nikamwambia asante. Akaniambia simama pembeni hapo. Nikasimama, akaingia kwenye benki sijui akatoa hela amenikabidhi 200,000 hizi hapa.
Wewe hapana, hebu chapa chapa chapa, makofi mazito, ongeza.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.